Wanafiki tabia yao ni watu ambao wakusuasua, ni watu ambao hawajielewi, hawajui wako upande wa kulia au wapo upande wa kushoto. Ni watu ambao hawana mrengo maalumu. Qala jalla wa ala fi kitabi, hayo anayadhihirisha Allah jalla fi ula katika kitabu chake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema, mudhabadhabina baina dhalika, wanafiki tabia yao wanasuasua baina ya mambo yao. Kivipi wanasuasua? Allah anasema la ilaha ulai wa la ilaha ula, hawako katika upande wa waumini na wala hawako katika upande wa washirikina. Wanapokwenda katika upande wa waumini wanadhihirisha ya kwamba wao ni waumini, kisha wanapoachana na wale waumini wanafiki hawa, wanapokwenda kukutana na washirikina na wanafiki wenzao, wanadhihirisha ya kwamba sisi tupo na nyinyi. Sasa ukiwaangalia wanafiki hawajulikani wapo katika uumini, hawajulikani wapo katika ushirikina. Mudhabdhabina baina dhalika, wako katikati baina ya mambo mawili hayo. Hii ni Suratu Nisai aya nambari 143. Waqad thabata fil hadith, na hakika imethibiti katika hadith. Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuonyesha hali halisi ya wanafiki pindi aliposema, mathalul munafiqi, mfano wa mnafiq, kamathali shati lairati baina alghanamaini, ni kama mfano wa kondoo aliyechanganyikiwa baina ya mbuzi mbili. Kondoo yule anapomsikia mbuzi wa kwanza analia kama yeye, anaona huyu ni mwenzangu na stahiki kujumuika naye. Akimsikia huyu mbuzi wa pili analia kama yeye, anaona huyu ni mwenzangu ndiye nastahiki nijumuike naye, niwe naye. Sasa kondoo huyu anakuwa yupo katikati, hajui huyu ndiye mwenzake ama huyu mwengine ndiyo mwenzake, kulingana na mfano wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mathalul munafiqi, mfano wa munafiq, kamathali shati lairati baina alghanamaini, ni kama mfano wa kondoo aliyechanganyikiwa baina ya mbuzi mbili. Tuiru ila hadhihi marratun, mara anakwenda kwa mbuzi huyu akiona ni mwenzake. Wa ila hadhihi marratun, na mara anakwenda kwa mbuzi mwengine huyu akifikiria ndiye mwenzake. Hii ndiyo hali ya wanafiki. Wanafiki wana sura mbili. Anapokwenda kwa mu'min, anakwenda kwa sura ya uumini ya kwamba yeye ni Muislamu safi, lakini anapokwenda kwa washirikina au kwa wanafiki wenzake, anadhihirisha pia sura yake ya kwamba mimi niko na nyinyi. Maana yake hajijui mtu huyu yuko wapi. Hii ndiyo sifa ambayo ya wanafiki jinsi walivyo. Hadithi imepokewa na Imamu Muslim kwa nambari 2784. Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 5853. Hiyo ni sifa nambari 9. Yoyote ambaye atakuwa na hali hii, atakuwa na mfumo huu, anapokuwa na watu fulani huonyesha ya kwamba mimi niko na nyinyi, lakini anapoondoka akiwa na watu wengine pia anawaonyesha mimi nipo na nyinyi.
Wale ni kama na wadanganya tu, sipo pamoja nao. Ukiwa katika hali hii, basi tambua upo na sifa moja ya unafiki.